Kisa cha kusikitisha ni kwamba washukiwa watano wakiwemo mwanamke mmoja wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Ikolomani katika kijiji cha Ivole, kaunti ya Kakamega, baada ya kudaiwa kumteka nyara mwanamke kutoka kijiji cha Keyoge, kaunti ya Vihiga, na kumnajisi kabla ya kumrusha kwenye mto Yala.
Washukiwa hao watano wanadaiwa kumsafirisha mwanamke huyo kwa pikipiki na kumpeleka katika kijiji cha Ivole, eneo bunge la Ikolomani, ambapo inatutumika kumbaka, kumkatakata na kumsundulia chupa ya soda katika sehemu zake za siri kabla ya kumtupa kwenye mto Yala.
Naenda kwa duka na nikavamiwa na wajambazi, wakanichukua wakanipeleka Isukha huko, wakaenda kunikatia huko.
Ni vijana yetu wametuonyesha mfano mbaya, kwa maana huyo ni kama alipona vile walimkuwa wameweka vitu vibaya kwa mwili yake, kwa mdomo na mahali anajisaidia, tulikuwa nafikiri hata hatapona.
Wakazi hao wa eneo hilo wakiongozwa na Enoch Miheso wanadai kwamba mwathiriwa ambaye ni mama watoto watano alikuwa na uhusiano wa nje wa ndoa na mmoja wa washukiwa hao.
Huyu mama alikuwa na urafiki na mwanamume mwingine, na huyu mwanamume naye alikuwa na urafiki na msichana. Huyu msichana anatoka area hii.
Kamanda wa kaunti ya Kakamega amewazuia washukiwa hao na wanatarajia kufunguliwa mashtaka baada ya uchunguzi kukamilika. Lydia Mweri, Look Up TV.